Nafurahi kuona ni siku mpya kabisa nimerudi katika kipindi cha Dr. Chachu, kipindi bora kabisa cha kijamii na kisaikolojia. Kama ilivyo ada, tunajadili visa, mikasa na tunafanya tafasiri na uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayojitokeza katika jamii, lakini yanayolenga katika mlengo wa kisaikolojia. Nikukaribishe mtazamaji unayetazama kipindi na nijitambulishe ambaye wewe kwa mara ya kwanza unatazama hichi kipindi. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu kwenye masuala ya familia, tabia, malezi na mahusiano na ndoa. Mara kadhaa nimekuwa nikusisitiza kwamba kama una jambo lako unaona ambalo ni changamoto kubwa, tutumie kupitia namba yetu ya kipindi ambayo ni 0676630901. Aidha, rekodi sauti, usituambie jina lako, usituambie unatoka wapi, tuambie kitu gani ambacho wewe kinakutatiza. Lakini ambaye unaona kurekodi sauti ni changamoto pia, na ukirekodi, turekodie sauti ambayo iko very clear, ni nzuri, ili hata tukiitumia kwenye kipindi wengine ambao wanaitazama waweze kuweza kujifunza kulingana na changamoto ambayo wewe unapitia. Kwa hiyo ambayo uweze kujirekodi sauti, basi tuandikie in detail, tuandikie kwa kina kabisa, tuandikie kwa ukubwa, usitubanie banie stori yako tuweze kuijadili hapa. Dokta ifanyie uchambuzi wa kina, lakini utanufaika kuweza kujua changamoto unayopitia ni namna gani unaweza kuishughulikia, vile vile unapata pa kuanzia. Sio tu wewe, unaotazama pia wanajifunza na wenyewe wanapata somo kulingana na changamoto ambayo wewe unapitia. Kawaida ya binadamu yoyote anapenda kujua binadamu mwenzake anapitia kitu gani, ili yeye aweze kujua au aweze kupata kile kitu ambacho anaweza kujifunza. Sasa wewe ambaye unaweza kurekodi, turekodie; unaweza kuandika, tuandikie. Lakini wewe ambaye unaweza kuja kwenye ofisi zetu za Dr. Chachu zilizopo Dar es Salaam Tanzania, kuelezea mwenyewe kwa kina jambo lako, ili watazamaji wakuone ukiwa unasimulia, waweze kukuona unayesimulia, pia waweze kujifunza kwenye simulizi yako. Tunakukaribisha kabisa kupitia namba yetu ya fanya appointment na sisi, tutakaa, tutazungumza na tutapanga namna gani tunaweza kurekodi ili uweze kuja studio na watu waweze kusikia jambo lako. Leo sasa tuna mtu ambaye amekuja studio ya Dr. Chachu zilizopo Dar es Salaam na kuja kutufafanulia kwa kina historia ya mapito yake ya maisha ambayo amepitia. Simulizi yake ndani yake ina vitu vingi sana vya kujifunza. Licha ya kwamba alianza kuvuta bangi akiwa shule ya msingi kabisa katika umri mdogo, lakini aliendelea hivyo hata pale alipokuja kupata kazi. Walio wengi wanajua mateja ambao tunawaita mateja waliopo sehemu mbalimbali, mfano katika jiji kubwa la Dar es Salaam tunawaona wakiwa katika vituo vikubwa vya daladala wakipiga debe, wakifanya kazi hizi na vile, kazi za kijungujiko tunaziita. Wengine wanaokota makopo, wanajua wanafanya hizo shughuli au wameangukia katika uteja ni kwa sababu tu hawana shughuli ya kufanya. Lakini tunaye Godwin Msilu ambaye alikuwa na kazi nzuri na kubwa kabisa, akaweza kuangukia katika matumizi ya madawa ya kulevya. Amekuja kwenye studio za Dr. Chachu, lengo ni kutusimulia kwa kina simulizi yake yenye mafunzo na mapito kwa wewe mzazi, mtoto ama mtu ambaye utakayetazama. Lakini itakugea picha kwamba kama una mume anakunywa pombe, anavuta bangi, anavuta unga, kama una mke, kama una mtoto, kama ni ndugu jamaa ama rafiki anapitia katika huo mtindo ambao maisha ambayo Godwin Msilu amepitia, basi atakupitisha katika mapito. Kwa nini mtu anakuwa teja? Uteja unaanzaje? Ni vitu gani tunavidharau ambavyo vinaweza kuwasaidia ndugu zetu? Ana miaka 8 akiwa clean tangia ameacha. Mateja wanapona, kumbe mateja wanaacha mihadarati, kuna watu hawaamini, lakini Godwin Msilu ana miaka 8 sasa hivi. Sasa leo utamsikiliza kwa kina. Kaa hapo usitoke, umsikilize. Na hapa anakuja mwenyewe kusimulia simulizi yake kwenye kipindi cha Dr. Chachu. Alafu mwishoni nitakuja kufafanua kwamba hayo mapito aliyopitia, tafasiri na chambuzi, kuichambuzi zaidi maana yake nini. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu wa masuala ya familia, tabia, malezi na ndoa, lakini ambaye kama hujatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram na Twitter, jina ni hilo hilo Dr. Chachu. Mtazame Godwin Msilu akisimulia simulizi yake mwenyewe.
Kwa jina mimi naitwa Godwin Msilu, ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa, ni kijana ambaye nimezaliwa kwenye familia ya watu 8. Historia fupi ya maisha yangu mpaka kufika nilipofika haikuwa kazi rahisi, japo ilikuwa ni kazi rahisi kuweza kunilea, lakini pale nilipoanza kuiona dunia kidogo nilipitia changamoto nyingi sana. Mimi nilizaliwa vizuri katika familia ya Kikristo, nikalelewa katika maadili mazuri ya dini, Nilianza shule ya msingi vizuri sana. Nakumbuka shule ya msingi mimi nilianzia ilikuwa Sumbawanga, wakati huo kulikuwa kuna shule inaitwa Mazwi A na Mazwi B. Nikasoma pale mpaka darasa la tatu, baadaye nikahama. Lakini baada ya kuhama pale Sumbawanga nikahamia shule nyingine. Mimi ndo nilianza kuvuta bangi baada ya kukutana na watu katika makuzi na malezi yangu, walikuwa ni washikaji ambao tulikuwa tunacheza nao mpira kutoka shule tuko nao. Kwa hiyo nilianza kuingia taratibu, nikawa naona wenzangu wanavuta, basi na mimi kuna siku nikaona ngoja nijaribu kuvuta, basi nikavuta. Nimevuta siku hiyo nilipata steam sana. Siku nilikuwa nyumbani kwanza nilikula ugali mwingi sana, baada ya kushiba nililala sana mpaka nikahisi kama yani ni siku ya pili, lakini kumbe ilikuwa ni masaa ya ule ule usiku mmoja. Basi kuanzia hapo hali ikawa imeendelea, nikawa nimeingia kwenye lile group, tukawa ikifika mida sisi badala ya kurudi nyumbani tunaingia msituni tunavuta bangi. Kwa wakati mwingine tunataka tuwahi shuleni, kwa watu kwa tukiwahi tunavuta bangi. Basi maisha yakawa yanaendelea, darasa la tatu, darasa la nne, darasa la tano, darasa la sita mpaka nikafika darasa la saba. Lakini baada ya kufika darasa la tano nilihama, mimi nikahamia shule nyingine tena kwenda ambako ndiko nilikomalizia shule, nako nikakutana na watu wengine nao wana hulka na tabia ambazo nilikuwa nazo kwenye malezi na makuzi ya kule ambako nilikuwa nasoma mwanzo, sio? Kwa hiyo nikawa naendelea kuvuta bangi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sikuwa mvivu sana darasani. Darasani nilikuwa niko vizuri, Mwenyezi Mungu alinijalia uwezo wa kuelewa, kutambua na kuchanganua mambo. Kwa hiyo hata matokeo yangu ya shuleni kidogo hayakuwa mabaya kama vile watu wengine wanavyofikiria, labda mvuta bangi anaweza akawa ni mtu ambaye hajielewi, hajitambui. Nashukuru Mungu nikamaliza darasa la saba nikiwa bado navuta bangi. Na wakati huo unajua sekondari zilikuwa ziko chache, kulikuwa hakuna shule za kata miaka ya 80 huko kuja 90, shule zilikuwa ziko chache za sekondari za serikali. Kwa hiyo ukisikia mtu kafaulu kwenda sekondari ujue sio mchezo, kwa wilaya nzima amefaulu watu 7, watu 6. Lakini katika watu ambao walifaulu pale wilayani na mimi nilikuwepo mvuta bangi vile vile. Nikaenda form 1, nilipofika form 1 nikakutana na watu wengine tena ambao walikuwa na malezi yao, walikuwa na makuzi yao na tabia zao, nao wamejichuja, tumekutana shuleni. Kwa hiyo ina maana kama ni timu, maana hiyo ni timu ya taifa. Kwa hiyo imechukua chukua. Kwa hiyo tulikuwa tunakula, tukawa tunaendelea kama kawaida, tunavuta bangi, tunavuta sigara, ikifika jioni tunakwenda kijijini, tunakunywa pombe za kienyeji. Kwa hiyo maisha yakawa yako hivyo miaka hiyo yote, lakini sikuwa mchovu sana darasani, nilikuwa najitahidi, napambana, najitahidi, nachukua nafasi. Kwa hiyo maisha yakaenda, nikamaliza form 4 kama kawaida. Nashukuru Mungu nikapata nafasi ya kuendelea nikiwa bado navuta bangi. Na wakati huo unajua, baada ya kumaliza shule mimi nilikuwa nacheza mpira, mimi nilikuwa golikipa toka primary, mimi nilikuwa golikipa. Kwa hiyo nimeenda sekondari nikawa golikipa, hizi sijui umiseta, mimi chakwenda sana umiseta, nacheza sana mpira. Kwa hiyo katika maisha yangu nilikuwa naamini sana mimi nacheza mpira, sio nitakwenda kwenda timu kubwa za hapa nchini, aidha Simba au Yanga, ndio ilikuwa ndoto yangu. Kwa hiyo nilikuwa najituma sana, lakini kule kujituma kwingi kulikuwa kujituma kwa timu. Nilikuwa nikivuta bangi zangu, nafanya sana mazoezi. Lakini baadaye baada ya kumaliza hapo nikaja nikapata nafasi ya kuingia jeshini. Nimepata nafasi ya kuingia jeshini, nikafanya mafunzo ya kijeshi, nikaajiriwa kama askari wa jeshi la wananchi mwaka 1997. Kambi yangu ya kwanza mimi ilikuwa ni Kaboya. Kwa hiyo ndio nako nilikuwa nafanya kazi, makuzi na maisha yakawa hayo hayo, kwa sababu nimeshaingia kazini na kunywa pombe. Kwa hiyo na kunywa pombe navuta bangi, nilikuwa na watu wengine nao maisha yao ni stimu. Kwa hiyo nikawa nakunywa pombe navuta bangi, maisha yanaendelea. Lakini taratibu, kwa sababu tayari nishaingia kwenye matumizi ya pombe na matumizi ya bangi, hata ile performance yangu ambayo nilikuwa nayo kwenye mpira, taratibu taratibu nilianza kudrop, taratibu nilianza kudrop, kafikia muda hata kwenda mazoezini siwezi kwenda mazoezini. Lakini baadaye nikawa naona mbona mimi nakunywa pombe navuta bangi alafu mimi sipati stimu. Na kweli nilikuwa sipati stimu. Wakati huo kulikuwa kuna zile bia safari zile zilikuwa zina mbuyu, zilikuwa kali sana zile. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachanganya na konyagi, navuta na bangi, nashushia na fegi, alikuwa ndio maisha yangu. Lakini baadaye nikaja nikaona kwamba hii steam mbona mimi hainifai. Alafu sometimes unajua mtu ukivuta bangi, unajua bangi na harufu. Huwezi kujificha sehemu kwa kuvuta bangi mtu asisikie harufu. Basi kuna huko katika makuzi yangu nikakutana na watu wengine tena nao wanatumia dawa za kulevya, heroin. Lakini kwa sababu tayari mimi nilikuwa niko kazini na mimi nina kazi yangu na nina maisha yangu, Nikaamini kabisa siwezi mimi kuwa kama wale mateja ambao wanaokota chupa. Na nilikuwa naamini kwamba watu wote wanaotumia dawa za kulevya, wale wote wateja ambao sasa hivi kidogo kitaalamu imeboreshwa, sio wateja, kitaalamu kidogo lugha imefichwa, wanaitwa waraibu. Siwezi kuwa kama wale. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi huku natumia hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo almost nilifanya kazi kama miaka 6 kazini, walikuwa hawajui kama natumia heroin, lakini kumbe yale matumizi yangu ya heroin taratibu nilipokuwa naendelea kutumia nilikuwa natengeneza tatizo. Kwa hiyo nikaendelea kutumia, lakini nikafika mahala hata kile kipato nilichokuwa nakipata, ule mshahara ulikuwa hautoshi, kwa sababu nilikuwa nahitaji niweze kutumia ili niweze kuishi, na nilikuwa naishi ili niweze kutumia. Kwa hiyo naweza ukafika muda mishahara yangu ya miezi 3 ijayo nimeshakopa tayari ile mishahara, nimeshaitumia, nafanya nini mwisho wa siku? Alafu nimeshaungana na watu wabaya mtaani. Kwa hiyo maisha yangu mengi mimi yalikuwa yako mtaani, sikuwa na ukaribu sana na wale marafiki au wale watu wangu wa karibu nilikuwa nafanya nao kazi jeshini, kwa sababu nilikuwa nafanya siri. Kwa hiyo watu wangu mimi wa karibu wengi walikuwa ni watu wa uraiani. Kwa hiyo nilikuwa naishi hayo maisha, lakini taratibu, najua madhara ya matumizi ya dawa za kulevya huwa yanaanza taratibu kama mchakato, sio yanaanza ndani, madhara ya ndani. Kwa hiyo madhara ya ndani yakishakuwa yako sugu yanaanza kutoka nje. Kwa hiyo ile hali ilikwenda, kwa hiyo tabia zikaanza kutoka nje, zikaonekana hata nikivuta siwezi kutosheka, afya ikaanza kudhoofika, kipato kikaanza kudhoofika. Kwa hiyo taratibu nikaanza kuingia kwenye makundi ya wizi, makundi ya utapeli, nikawa naanza kuwa na historia mbaya ya mfumo wa maisha wangu, ya mfumo wa maisha yangu ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo taratibu ikawa na kesi nyingi sana na matatizo na naitwa sana na yani maonyo yakawa yako mengi mengi sana maonyo, lakini muda wote walikuwa bado hawajajua kwamba mimi nasumbuliwa na nini. Wengi walikuwa nahisi labda inawezekana labda mtu kalogwa, inawezekana labda mtu labda alichukua kitu cha mtu, au labda alimdanganya mtoto wa kike labda kwa watu atamuoa, kwa hiyo hajamuoa, wameamua kumfanyia. Kwa hiyo kila mtu alikuwa yuko na sintofahamu, lakini ukweli halisi mimi nilikuwa na ufahamu na wale watu ambao nilikuwa natumia nao, kwa kabisa huyu mwenzetu huyu. Basi hiyo hali ikaenda, nikawa nimebobea. Wakati mwingine askari polisi wanaweza wakafanya patrol zao kwenye vijiwe vya unga na nini, wananikuta mimi nimevaa gwanda, sometimes nilishakula vitu vyangu, nimesizi, washikaji wamekimbia, wananikuta niko na gwanda. Kwa hiyo taratibu taarifa zilianza kufika ofisini kwa mfumo huo. Mbali ya hapo, kuna watu wengi ambao nilikuwa nimewatapeli huko mjini. Naweza nikaenda sehemu kwa sababu wanajua kabisa huyu ni afande, nikauza maneno pale, nikapata pesa kwa miadi kama mwisho wa mwezi nitamrudishia, lakini kumbe mwisho wa mwezi mshahara wenyewe mimi nishakopa wa miezi 3 mbele. Kwa hiyo nilikuwa na malimbikizo mengi sana ya madeni na lugha za uongo. Basi ilifikia siku waliamua kuandamana watu kama 80 walikuja kambini getini pale, wote mtafuta Godwin Msiru, Godwin Msiru, Godwin Msiru. Sasa wengi walikuwa wanaona hawa watu wana issue gani? Wakawafukuza wale watu. Lakini kumbe katika watu ambao tulikuwa nao pale kazini, wale askari, kuna mmoja alikuwa ana fununu zangu mimi. Kwa hiyo akamwambia yule kiongozi, afande bwana, mtu asikilize hao watu. Kwa hiyo katika kujieleza wale watu, kuna mmoja wao ataona kama nyinyi kwa hamumjui huyu mtu, huyu mtu anatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo pale ndo ikaanza kudhihirika kwamba kweli mimi natumia dawa za kulevya. Kwa hiyo niliitwa pale nikaelezwa, na mimi nikajieleza, nikaomba msamaha, nikaahidi kujibadilisha. Lakini mwisho wa siku ukishaingia kwenye tatizo la utumiaji wa dawa za kulevya, kutoka sio rahisi. Kuingia inaweza ikawa ni kazi rahisi sana, lakini kutoka ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo hiyo ilipelekea nikawa mtu wa matukio, nikawa nimejiunga na makundi mengine mabaya huko mjini. Wakati mwingine usiku tunakwenda tunaiba, tunavunja maduka, lakini bado nilikuwa niko kazini, unajua. Sasa kuna siku tulifanya tukio, baada ya kufanya tukio kuna mwenzetu mmoja alikamatwa. Kwa hiyo nikajua huyu jamaa kama amekamatwa basi huyu mimi lazima atanitaja huyu. Kwa hiyo niliamua kwenda kujichimbia sehemu nikakaa, yani kama mwezi hivi siko kazini. Lakini baadaye nikarudi kwa sababu alikuwa anajua matatizo yangu. Baada ya kuwaeleza nikarudi kazini, wakaamini kwamba nitoka nimejirekebisha, niko vizuri, lakini hali iliendelea ikawa mbaya zaidi. Nikawa nafanya matukio kambini humo humo, sometime naiba, naingia wapi, nafanya hivi. Kwa hiyo ilifika siku akaona kwamba huyu mtu kutokana na maisha ambayo anaishi, sifa za kuweza kuwa mwajiliwa hana. Na kiukweli sifa za kuwa mwajiliwa ni kuwa sina, kwa sababu asubuhi nikiamka natakiwa niende kazini, niende kazini, niende master parade.
Maisha ya kazi yaendelee, lakini mimi nikiamka asubuhi kitu cha kwanza natakiwa niende kwa mzungu nikapone, na nikienda kupona maana yake huko mimi siendi tena kazini, sio? Kwa hiyo ikawa mfululizo sana wa matukio ya kutokuwepo kazini. Sometimes niko zamu, sasa nikatoroka zamu. Kwa hiyo kiufupi yale maisha ya uraibu yalitawala sana fikra zangu, yalitawala sana mitazamo yangu. Kwa hiyo nikawa mwenyewe tu nimejitoa kwenye ule mfumo wa kuweza kuwa mfanyakazi, nikawa sina sifa. Kwa hiyo wakaniweka pembeni. Nafikiri ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2010 nilisomea barua kwamba bana, kuanzia sasa hivi wewe bwana sio askari jeshi tena. Kwa hiyo natakiwa vitu vyote vya kijeshi uvikabidhi. Kwa hiyo nikaondoka pale na maaskari wale ma MP, tukaenda wakachukua vitambulisho vyao, wakachukua kila kitu ambacho kinalihusu jeshi. Kwa hiyo mimi nikawa nipo tu kama raia, ingawa niko kwenye kambi ya jeshi, lakini baadaye ikaonekana bora nirudi nyumbani. Basi ikabidi ufanyike utaratibu pale, ikabidi mimi nirudi nyumbani Iringa nyumbani kwa mama, kwa sababu wadogo zangu wengine nao walishasoma, kwa hiyo kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo nikarudi tena mimi kwa mama kwenda kulelewa tena upya kwa mama, yule mama ambaye mimi alikuwa amenizaa, amenilea, amenikuza, ambaye alikuwa anategemea mimi niweze kumlea kama mwanawe. Nikarudi tena kurudi kwenyewe, nimerudi na ujio mpya, nimerudi niko na tatizo, nimerudi na tabia zingine mpya, nimerudi na simanzi, nimerudi na majonzi, nimerudi na ugonjwa ambao hakuna mtu ambaye alikuwa anajua tiba yake kirahisi rahisi. Basi nikarudi pale, mama akanipokea, atafanyaje, mimi ndo mwanae, hana namna, mama anaumia, anahisi mwanangu amerogwa, lakini ulikuwa sio uchawi, yalikuwa tu ni mambo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimejitengenezea, ule mfumo ambao mimi niliamua kuuishi wa kutumia dawa za kulevya ndio ulionipelekea mimi kuweza kuishi maisha yale. Kwa hiyo nikarudi zangu Iringa nyumbani pale, hali ndio ikawa mbaya zaidi, kwa sababu at least kidogo nilipokuwa niko kazini kule Tabora kulikuwa kuna kauoga uoga fulani kale ka kazi kazi na wakubwa wa kazi, lakini baada ya kurudi nyumbani sina kazi, nikaona sasa kazi yenyewe mimi sina, kilichobakia nini? Na stress kwanza, kazi sina na mambo mengi ya kichwani humu, yani tafulani. Basi mimi nikaingia zangu mtaani, nikawa street boy, tunakwenda tunaiba, tunafanya matukio, tunafanya hivi, tunafanya hivi, dhuluma ili tupate pesa kwenda kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa muda mchache jina langu mimi likawa liko kubwa sana pale mkoani. Akasema dai bwana, kuna jamaa Mjeda huyo, hatari sana huyo rafiki yangu. Huyo Mjeda bwana hatari sana. Kwa hiyo hata matukio mengi yalikuwa yakitokea ya kuvunjwa na kuibwa, wizi wote ilikuwa lazima mtu wa kwanza ambaye anahisiwa nilikuwa ni mimi, kwa sababu ni watu ambao nilikuwa naongozana nao walikuwa ni watu hatari. Kwa hiyo nilijikuta maisha yangu mengi sana na kwenda mahabusu, maisha yangu mengi sana na kwenda lock up, na wakati mwingine nilikuwa nakwenda mpaka jela. Sometimes kesi makosa ni kwa mimi sifanyi, ila tu kutokana na aina ya mfumo na aina ya maisha ambayo nilikuwa naishi, ilikuwa sio rahisi kumshawishi mtu kuamini kama mimi sikufanya lile tukio. Kwa hiyo hali ilikwenda, nikawa mwizi, nikawa naiba, nikawa na maisha fulani ambayo sipendi mimi kuyakumbuka hayo maisha, lakini inanilazimu niyakumbuke na lazima niweze kuyaongea ili na watu wengine waweze kujifunza kupitia mimi, kwa sababu yale ambayo mimi nimeyapitia sihitaji watu wengine vile vile waweze kuyapitia, kwa sababu kuna watu wengine wanaamini mtu anayetumia dawa za kulevya labda ni mtu ambaye hajasoma shule, labda ni mtu ambaye hana kazi na vitu kama hivyo. Naamini kuna watu wengi hapo kwenye taasisi ambazo binafsi, naamini kuna watu wako kwenye taasisi za kiserikali wameajiriwa au wamejiajiri, na kutokana na nafasi walizokuwa nazo, na inawezekana kweli wanatumia bangi, inawezekana kweli wanatumia unga, inawezekana kweli wanatumia pombe, lakini inawezekana ikafika siku au itafika siku hivyo vitu ambavyo wanavitumia vikaja vikaleta tatizo kubwa kwao, kwa sababu kutumia pombe kupita kiasi nako huwa inaleta tatizo, kutumia bangi nako kupita kiasi huwa inaleta tatizo. Tatizo huwa linakuja vipi? Kwa sababu mtu anayekuwa mteja au uteja au kitaalamu wanasema uraibu maana yake ni utegemezi. Mtu huwezi kuzaliwa tu hivi hivi ukawa tegemezi, ila unavyoanza kutumia vile vilevi ndio vinaweza vikakupelekea mpaka wewe ukawa tegemezi. Right, kama tukikuwa tukizaliwa kuna kipimo kinatupima kwamba bwana wewe una vinasaba vya addiction, watu wengi nafikiri tusingeweza kutumia vilevi, lakini bahati mbaya hakuna kipimo cha namna hiyo. Kwa hiyo watu wengi tunakuja kugundua kama tuna tatizo la kilevi fulani, baada ya tayari ushaingia kwenye matumizi, umeshaharibu mfumo wako mzima wa maisha, kimeshakuangusha kile kilevi, ndio unakuja kuona kabisa kwamba mimi sikutakiwa kutumia hichi kilevi. Uraibu mara nyingi unaweza ukawa ni wa kurithi, it's a genetic. Inawezekana wewe babu wa mababu labda alikuwa ana wake wengi, labda babu wa mababu alikuwa anatumia ugoro, lakini umezaliwa wewe mjukuu, umezaliwa wewe mtoto katika ukoo ule. Kwa hiyo addiction inaanza kusearch. Kwa hiyo mimi nilipoanza kutumia bangi darasa la tatu, na maana addiction yangu mimi ilianza kusearch, ilianza kutafuta sehemu ambayo inaweza ikakaa. Nikatoka kwenye bangi nikaja nikawa kwenye pombe, kwa nikawa nakunywa pombe navuta bangi, bado addiction ikawa haijapata kituo cha kuweza kutulia. Kwa hiyo nilipokuja kuonja heroin, maana yake tayari ikapata sehemu yake mwafaka, ikaona yeye, mimi hapa sasa ndio nitakaa hapa. Kwa hiyo uraibu uko wa aina tofauti. Kuna uraibu wa bangi, kuna uraibu wa pombe, kuna uraibu wa kamari, kuna sex addiction, kuna gambling, kuna watu wanakula, kuna kuchat. Kwa hiyo kila mtu na aina ya choice ya uraibu wake, lakini zaidi mimi ninauelewa kidogo na ufahamu wa uraibu wa watu ambao wanatumia vitu ambavyo vinabadilisha hisia, maana yake dawa za kulevya. Maana yake mtu ukiambiwa dawa za kulevya ni kitu ambacho mwanadamu akikitumia kinabadilisha mfumo wake wa akili, kinabadilisha hisia zake. Maana yake hiyo ndio dawa za kulevya. Hata dawa zile za hospitali ambazo zinaandikwa na daktari, zile dawa kali, ukizitumia ndivyo sivyo, huwa zinabadilika maana, zinakuwa ni dawa za kulevya. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu kwenye familia yako, inawezekana mtu kwenye jamii yako, labda anakunywa pombe kupindukia, akiamka asubuhi hawezi kufanya kitu chochote, lazima akiamka asubuhi anataka abusi, basi anza kuchukua hatua, jua kabisa kwamba huyo mtu ana tatizo. Na hata watu wengine ambao mko kwenye maofisi, mko kwenye maisha yenu, inawezekana mnatumia heroin, inawezekana mnatumia cocaine, inawezekana mnatumia hivi vilevi vingine. Ni vema mkachukua tahadhari, kwa sababu huwezi kujua kesho yako itakuwaje. Kikubwa ni kila mmoja kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo kupitia hii story na yale mapito ambayo nimepitia na mateso mengi, ilifika wakati nilihitaji kuweza kupata msaada mimi, kwa sababu tayari nilishachoshwa na yale maisha. Nilishachoshwa na yale maisha kwa sababu nilikuwa sina raha. Nikiwa na pesa mimi kwangu ni shida, hayakomi matumizi. Nikiwa sina pesa kwangu mimi ni shida, nahangaika kuweza kutafuta pesa. Nikipata pesa niende nikanunue unga, nivute unga ndio nijisikie. Lakini hata nilivyokuwa nikitumia, lakini bado nilikuwa nataka tena niweze kutafuta tena zaidi, niweze kuendelea kutumia. Sina kiwanda, sina kazi, sina biashara, nafanyaje? Inabidi niingie mtaani naiba. Sometime unafanya vitu vya hatari. Mimi nishakutana na dhahama nyingi sana za kupigwa. Nishapigwa sana, nishataka mpaka kutobolewa jicho na watu kwa sababu ya wizi. Lakini hatua ya mwisho ambayo ilinifanya mimi niweze kubadili, niweze kukata shauri na kubadilisha nia, ilikuwa ni siku moja nimekwenda kuiba kwenye nyumba moja, nikaruka fence. Baada ya kuruka fence, kumbe wakati naruka fence kuna watoto wadogo walikuwa mimi wameniona mimi, kwa sababu nina rosto zangu bwana, kwa mimi wataniambia nini hawa watoto. Nimeingia ndani bwana, nimevunja mageti, nimevunja milango, nimefanya hivi, nimeingia ndani, nimekusanya mimi vitu vyangu. Nilikuwa nikiingia ndani kwenye nyumba yako, yani au nikiingia kwenye nyumba cha kwanza nachukua mashuka natandika yale mashuka. Nachokiona hichi hela mimi naweka. Nachokiona hichi hela mimi naweka. Nafunga yale manani, nafunga yale mashuka mzega naweka huku na huku. Yaani kwa naweza kuchukua mzigo wa keli afu naruka tofali 15 za fence. Nilikuwa na uwezo huo wa kuruka, sijui nilikuwa napata wapi zile nguvu. Wakati nilikuwa nikipeleka sehemu za kuuza, wanasema bana, vipi bro, umekuja na gari? Naambia hamna, sijaja na gari. Mara nikakuta nimechukua TV, nimechukua sabufa, sijui nimechukua hiki, nimechukua hiki, nimechukua feni, sijui nimechukua motipoti, nikakuta carpet, natandua carpet kama la kwangu. Yani ilikuwa ni vagalant. Yale maisha kwa kweli sipendi mimi kuyakumbuka yale maisha kwa sababu napata maumivu, lakini inanilazimu kuweza kuyakumbuka na kuweza kutoa simulizi ili iweze kuwa faida kwa watu wengine. Inawezekana kuna watu wana shida kama ya kwangu, lakini bado hawajajua nini cha kufanya ili waweze kuondokana na hizo shida. Kwa hiyo kupitia hii story nafikiri unaweza ukapata dondoo kwa kuanzia ni wapi, na kama una mtu wako na jamaa yako na ndugu yako ana shida, basi nafikiri kwa hii story unaweza ukaanza kuipata picha. Kwa hiyo siku nilivyoingia kwenye ile nyumba, nimekatoka na mzigo wangu, nilivyotoka nje kumbe wale watoto wakaenda kusema bana, huyu mtu ameingia anaiba. Kwa hiyo nimetoka na mzigo nachungulia nje na kuta kuna kijiji kipo nje. Watu kama 100 na kitu wako nje wananisubiria nitoke.
Kwenye nyumba ambayo sio yangu, alafu nimeenda kujimilikisha mali. Basi huku na huku, huku na huku, kuna huku bwana, wale raia mimi wakanikamata wale raia. Siku nilipigwa sana. Moja kati ya vitu ambavyo siwezi kuvisahau kwenye maisha yangu ni hiyo siku, sitaweza kuja kuisahau kwenye maisha yangu. Nilipigwa sana siku hiyo. Nilipigwa sana, wakatokea raia pale, ilikuwa ni maeneo ya Wilolesi Iringa. Walishanimwagia mpaka mafuta. Alipita mtu na nani yake wakanyonya mafuta, wakanimwagia mafuta. Sasa bahati mbaya, bahati nzuri, bwana Mungu nafikiri alikuwa na njia ya kutaka kunifundisha, au alikuwa ana nia ya kutaka kunifanya mimi niweze kuwa mwalimu wa watu wengine. Wale watu baada ya kunimwagia mafuta walikuwa hawana kiberiti, kwa sababu kidogo zile nyumba za kule zina mageti mageti, kwa hiyo sio kama sehemu zingine ambazo tunaishi watu michanganyiko ya watu, ingekuwa ni rahisi sana kuweza kupata kiberiti. Kwa hiyo ikabidi atumwe mtu kwenda yaliko maduka kwenda kuchukua kiberiti. Sasa bahati mbaya, bahati nzuri, wakati harakati zinafanyika, kuna mtu mmoja mimi alikuwa ananifahamu. Kwa hiyo akifanya yule mtu aliweza kupiga simu kituo cha polisi. Piga simu ile namba ya emergency, bahati mbaya au bahati nzuri ile gari ya patrol ilikuwa haiko mbali, kwa maeneo hayo hayo. Kwa hiyo ndani ya muda mchache kama chini ya dakika 5 ile gari ikawa imefika. Imefika pale, unafika, bwana nani bwana Mjeda huyu. Simu katupigia simu ameshakufa huyu bwana. Nyinyi mnamjua huyu. Huyu hatari sana huyu. Huyu anaweza kutembea juu ya bati afu usisikie hata kishindo huyu. Huyu Mjeda bwana tunamjua sisi huyu. Kwa hiyo basi wakanichukua pale, wakanitia kwenye defender, nikaenda kituoni, nimesotea kituoni huko, alivaa garanti. Kwenda mahakamani kwenye bondi hamna, kwa sababu inaonekana mimi ni mtu wa matukio tu. Kwa kweli jamii yangu niliitesa sana kutokana na maisha ambayo mimi nilikuwa nayaishi. Mama yangu mzazi nilimtesa sana kwa sababu mimi baba yangu alifariki muda mrefu, kwa hiyo matukio yangu mengi na dhahama zangu nyingi ambazo nimeweza kuzipitia, nilikuwa niko na mama, baba alikuwa tayari kashafariki. Nimemtesa sana, hata ndugu zangu nimewatesa. Kwanza hapo nyumbani kwenyewe nishafanya sana dhahama baada ya kuingia kwa bi mkubwa pale, sijui videkideki, sijui VTV, sijui maotipoti, masufuria, sijui nini. Yaani kwa nikiingia tu, yani kila kitu kinatikisika, vinaanza kuulizana hivi zamu yangu leo mimi au zamu ya nani? Sababu lazima niondoke na kitu, nishaenda mtaani huko nimekosa nafanyaje? Narudi kuja kuchukua nyumbani. Kwa hiyo yalikuwa sio maisha ambayo niliwahi kufikiria ningeweza kuyaishi, lakini kwa sababu niliingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, niliingia kwenye njia ambazo sivyo, ilibidi niweze kuyaishi, na hata yale maumivu yote ilibidi niweze kuyapitia yale maumivu, kwa sababu ni njia ambayo mimi nilikuwa nimeichagua. Basi ikafika siku ile kesi imeendaenda, nikapata dhamana. Nilipokuja kurudi ikabidi nikae na bi mkubwa, maana nilikuwa na mama tu nyumbani, ananiuliza vipi haya maisha mpaka lini? Nikamwambia mama, kiukweli mimi mwenyewe haya maisha nimechoka. Haya maisha mimi nimechoka. Sihitaji tena kuishi haya maisha, tunafanyaje? Lakini hapa mpaka tunakaa tunafikia tunaongea na bi mkubwa, hiyo hatua tushahangaika sana. Shaenda sana kwa waganga. Yaani hawa ukisikia tu kuna mganga sijui shaenda sana kwa waganga. Ashachukuliwaga ustazi kutoka Tanga huyo. Kuja kusoma badili siku 7 hiyo. Soma kitabu hicho sio mchezo, naambiwa ustazi huyo. Soma kitabu, naambiwa soma kafara kama zote, chungu kinatiwa sindano, kinatiwa ndimu, kila kitu. Ile siku ya 7 ya mwisho ya kuhitimisha ile ustazi alikuwa ana simu yake fulani, hizi ndio za vidole, hizi simu ndio zinaingia ingia zile, zilikuwa ni Siemens kama sikosei. Ilikuwa ina kidole ile simu ile hizi na nani. Basi akasema ngoja aende akatie uzu ili arudi aje nani pale tumalize. Sema hapo ndio imenikamata losto ya kibabe, yani siku hiyo ni yani kama ni shetani basi shetani ndio alikuwa amenikamata kolomeo. Nikaiangalia simu nikaona hii simu si hela hii. Basi alipoingia yeye kwenda kutawaza, na mimi nikachukua ile simu, nilipochukua ile simu na dua zenyewe na kitabu chenyewe ikawa imeishia hapo. Sasa natoka sasa, wewe uko wapi? Uko wapi? Mimi sipo siku nyingi. Wakasema huyu jamaa atakufa kama kaiba simu ya mganga, huyu jamaa atakufa kweli. Lakini simu nilikwenda kuiuza na nikaendelea kuvuta unga, na hali ikawa mbaya mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo dawa za kulevya zimenipitisha njia ambazo sikuwahi kufikiria nitazipita. Nimefanya matukio mengi sana, nishafanya matukio mengi sana ya hatari. Nishakutana na makundi ya hatari mengi sana. Kuna watu wengi kwenye hii dunia nimewadhuru sana, nimewadhuru sana sana, nimewadhuru sana watu wengi sana. Ndio maana nashawishika hata kuweza kuongea hichi ninachokiongea. Nafikiri nikiweza kuongea inaweza ikawa ni njia ya wao mimi kuweza kunisamehe. Inawezekana wengine wametangulia mbele za haki, wengine siwezi kuwafikia, au wengine nikiweza kuwafikia naweza nikaamsha madunda yao wakaweza kunidhuru. Lakini kwa kupitia simulizi hii nafikiri Wanaweza nao wakashawishika wakajua kwamba huyu mtu alikuwa ana tatizo, hakuwa yeye, huyu mtu alikuwa ana tatizo. Kwa hiyo wanaweza wakanisamehe kwa njia moja au nyingine, na wakazidi kuniombea kwa Mwenyezi Mungu, sio? Kwa hiyo hali ikaenda, nikasaidia na bi mkubwa pale, ikabidi tutafute sehemu ya kwenda kutibiwa. Sasa bahati nzuri siku hiyo tunaongea ongea, kuna TV mara tukaona wanatangaza tangaza mambo ya nani, mambo ya soba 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 Kigamboni Kigamboni. Maka wale walikuwa wanapanga mimi wanipeleke Lutindi. Lakini baadaye akasema mimi nataka niende Kigamboni huko soba. Basi mchakato ulifanyika pale, ikafika siku, kafika safari toka Iringa na bi mkubwa, tukaenda Dar es Salaam, tukaenda soba kwa Pili sana, akanipokea yule sister, akaweza kunisaidia. Aliniongezea vitu vingi sana kwenye maisha yangu, kwa sababu alinipokea kwa upendo, alinipokea kwa ujali, na mimi mwenyewe kwa sababu kidogo nimepita pita kwenye askari, kwa hiyo mambo yale mimi kidogo sikuwa niko nyuma. Kwa hiyo nilifanya ile shughuli za tiba, lakini baadaye mimi kutokana na kufungua kwangu akili mapema, kuanza kuwa na ufahamu mapema, kwa hiyo nilianza taratibu na mimi harakati, nilikuwa ni mle ndani, nikawa nasaidia watu taratibu, baadaye nikawa ni meneja msaidizi, baadaye nikaja nikawa meneja. Kwa hiyo nikawa na maarifa makubwa sana, nikawa na uwezo mkubwa wa kuweza kuelezea, wa kuweza kutafakari na kuweza kuwafundisha na kuwasimamia watu ambao wako na haya matatizo. Kwa hiyo kupitia hiyo changamoto niliweza kupitia ya uraibu, nikapita kwenye vituo mbalimbali, hizi sober house. Nishawahi kwenda kufungua sober house Iringa, nishafungua sober house ya Kigamboni nikiwa kama meneja, nikaanzisha kuanzia siku ya kwanza mpaka alipoweza kufika. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi mimi mwenyewe nimeamua kufungua kituo changu cha kuweza kuwasaidia waathirika wa dawa za kulevya, ikiwa pombe, bangi, milungi, unga na vitu vingine. Kituo changu mimi kiko Dodoma, inaitwa Tanzania Sobriety and Rehabilitation Organization, kwa kifupi ni TASO. Tunawapokea na kuwasaidia watu ambao wana hizo tatizo. Najisikia raha sana kufanya hii kazi kwa sababu mimi nimepita kwenye hayo maisha. Inawezekana mtu mwingine nikawa naongea naye anaweza asinielewe, lakini mimi ambaye nimepita ndo ninaelewa kwamba hii njia ina miba kiasi gani, hii njia ina tope kiasi gani, hii njia ni nyembamba kiasi gani, hii njia ukifika sehemu fulani unatakiwa upite katika mitembeo ipi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kunisaidia kunitoa huko nilikotoka kwenye matumizi ya dawa za kulevya, pamoja na kupitia mambo mengi sana ya kupoteza kazi, kupoteza mke, kupoteza mali ambazo nilizipigania kwenye maisha yangu yote, elimu yangu niliyosoma yote ikawa haina mpango aina yoyote, ikawa vumbi tu makaratasi, mpaka kuweza kufika siku ya leo kuweza kuwa sehemu ya jamii ya kuwasaidia watu nao waweze kutoka kwenye giza walilokuwepo, kuweza kuwarudisha kwenye mwanga, kuwatoa kwenye uwazimu kuja kwenye ufahamu, kuwatoa kwenye utegemezi wa dawa za kulevya na kuweza kuwarudisha kwenye jamii waweze kuwa wanachama wazalishaji kwenye jamii. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hata kama leo mimi nitaweza kutangulia mbele za haki, mimi naamini kazi yangu nimeifanya, kwa sababu kuna watu wengi sana wamepita kwenye mikono yangu na sasa hivi wanafanya maisha yao vizuri, wanaendelea na maisha yao kama vile hawakuwahi kutumia dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni hatari sana kwa mtu yoyote, kwa mtu yoyote. Narudia tena, dawa za kulevya ni hatari kwa mtu yoyote. Ili uweze kuepuka na ili janga la kuwa mraibu, kikubwa ni kuto kutumia dawa ya aina yoyote ya kulevya, ni kuto kutumia dawa ya kulevya ya aina yoyote. Mtu mwingine leo hii ukimwambia pombe ni dawa za kulevya anaweza asinielewe, lakini tambua kwamba pombe ukiinywa inabadilisha hisia. Kwa hiyo ukibadilisha hisia, mwisho wa siku inakupelekea unakuwa tegemezi. Kuna watu tunawaona, mifano mnayo huko kwenye jamii zenu, inaweza kana ndugu yako, kaka yako, mjomba wako au nani, unaona jinsi pombe inavyomtesa. Hawezi kulala bila kunywa pombe, na akinywa pombe yenyewe kulala hawezi. Hawezi kula bila kunywa pombe, na akinywa pombe yenyewe hawezi kula. Afya yake ni mgogoro, anakuwa na mali zake, anauza mali zake, anapata pesa, anakwenda kulewea baa, anadhulumu vitu vya watu, watu wanakuwa maskini, watu wanapoteza kazi kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo nataka nikwambie, pombe ni moja ya dawa za kulevya. Madhara ambayo anayapata anayetumia heroin ni sawa na madhara ambayo anayapata mtu ambaye anatumia pombe. Tena inawezekana pombe ikawa ni hatari kuliko heroin. Heroin unaweza ukaitumia kwa kawaida bila kujichoma sindano na usije kupata matatizo ya ini au figo, lakini mtu ambaye anakunywa pombe kupindukia, Pombe inakimbilia kwenye ini, tuna mtu ana tatizo la ini, ana tatizo la figo. Kwa hiyo pombe nayo ni hatari kwa matumizi ya binadamu kwa kupita kiasi. Kikubwa ni kuweza kuchukua hatua. Ukiona pombe umeinywa, unaona unakwenda ndiko siko, ni vema ukaacha kuitumia. Lakini kuna watu pombe wanaimudu. Mtu anaweza akawa na 100,000 yake iko mfukoni, kafika sehemu kachoma nyama yake, kanywa bia zake mbili, kapanda gari yake, akaondoka na maisha yake. Anafanya nini? Na maisha yanaendelea. Huyo pombe anaimudu, huyo hana vimelea vya uraibu, huyo sio mraibu. Ushanisoma. Kwa hiyo ni vema tukachukua hatua, tunaamua kuongea hivi ili jamii iweze kujua, jamii iweze kutambua, na tukiweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kupaza sauti juu ya haya mambo, tunaweza tukaiokoa jamii kubwa sana kwa mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Mimi ni Godwin Msilu, asante kwa kunisikiliza.
Msilu, umezungumza kwamba umeanza kuanza kujiingiza katika matumizi ya uvutaji bangi ukiwa mdogo kabisa, darasa la tatu. Inawezekanaje mtoto mdogo wa darasa la tatu kuanza kuvuta bangi? Inawezaje ukawaambia watu kwamba mtoto wa darasa la tatu akaanza kuvuta bangi? Lakini je, wazazi wakati unarudi nyumbani walijua unavuta bangi? Walichukua hatua gani kama wazazi katika kuhakikisha kwamba wanakukataza hiyo tabia?
Okay, swala la kuvuta bangi ni mama kuliongea ili iwe faida na kwa watu wengine na wazazi. Mimi nilikuwa navuta bangi, lakini fimbo niliyokuwa nayo nawachapia wazazi wangu, na hata wakati mwingine walikuwa wakiambiwa na watu wengine, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya vizuri darasani. Kwa hiyo hata ripoti ya shule ikija, mwalimu wa darasa labda kaandika ana tabia mbaya, kule mzazi alikuwa hafiki. Yeye anaangalia mwanangu akafaulu, yuko vizuri. Kwa hiyo performance yangu ya darasani, performance yangu mimi ya shuleni ilikuwa ndio ngao yangu mimi kuweza kufanya maovu, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kuweza kumshawishi mzazi wangu kama mwanao huyo anavuta bangi, watu wanaotembea nao sio watu wazuri, yakija matokeo mimi niko vizuri. Kwa hiyo inawezekana mtu kwa darasa la tatu akavuta bangi, darasa la nne mpaka darasa la saba, na watu wengine inawezekana mpaka sasa hivi ninavyoongea kwenye familia zao wapo, lakini fimbo inakuwa ni performance ya huyo kijana au huyo mtoto darasani inakuwa ni fimbo. Na hii tunaona unakuta familia nyingi matokeo mazuri ya mtoto ndio yanayombeba kuweza kufanya maovu yake mengine. Kwa hiyo anaweza akaenda primary vizuri, akaenda sekondari vizuri, akaenda chuo vizuri, unakuta anapokuja kuajiriwa tu, yani labda akafanya kazi miezi 6 au mwaka mmoja, anapoteza nini? Anapoteza kazi, kwa sababu tayari ule uchafu ameshaanza kubeba toka siku nyingi. Na wazazi, kwa sababu ya kimvuli cha matokeo ya mtoto, ilikuwa ni ngumu kuweza kumfuatilia mtoto, ni ngumu kuweza kushawishika, hata wakiambiwa ni vigumu kushawishika kwamba mtoto anafanya yuko hivi. Kwa hiyo ni vema wazazi wengi wakawa karibu na watoto, wakajua marafiki za watoto wao wanatoka kwenye familia zipi, hizo familia ambazo wanatoka marafiki za watoto wao ni familia za aina gani na watoto wa aina gani. Kwa hiyo kumwacha tu mtoto kwa sababu huyu ni rafiki yake, anasoma naye, anakuja nyumbani, oh you know daddy, now I'm going tuition hivi na hivi, na unatoa pesa unampa, anakwenda tuition. Pengine hiyo pesa ambayo unampa wewe ukiamini inakwenda tuition ndio inakwenda kununua mihadarati, na ndivyo jinsi ilivyo. Wazazi wengine wanatumia gharama nyingi sana kuwasomesha watoto. Anampeleka mtoto Malaysia, anampeleka mtoto sijui Botswana, anampeleka sijui mtoto wapi, anampeleka mtoto shule kubwa, analipa ada nyingi, lakini uwezo wa kumfuatilia mtoto kwa ukaribu katika malezi na makuzi yake na watu wanaoishi nao na watu wanaoshindwa nao, huo ndio mtihani ambao tunao sana kwenye jamii zetu. Kwa hiyo kikubwa ni wazazi, kama wakiwa wazazi wachukue majukumu yao kama wazazi. Unajua sasa hivi dunia wanasema imebadilika, dunia inakimbia. Kwa hiyo kikubwa ni wazazi kuweza kujua kabisa kwamba huyu mtoto wangu rafiki yake ni John, lakini John baba yake ni nani? Baba yake anafanya kazi gani? Huyo mzee John familia yake ameilea katika malezi gani? Inawezekana mwanao wewe unamlea vizuri, lakini kule kwa rafiki zake anakoenda malezi ya wale rafiki zake sio malezi sahihi. Kwa hiyo unakuta ni rahisi sana kuweza kushawishika na kuweza kuadapti zile tabia za kule. Kwa hiyo kikubwa ni kila mzazi achukue nafasi yake kama mzazi katika malezi na makuzi ya watoto ili kuweza kuliokoa ili taifa. Inaweza kuwa ametumia gharama nyingi sana kumsomesha mwanao, alafu mwisho wa siku unaona mtoto kila akipewa kazi miezi 6 miezi 4 kafukuzwa, ulevi, bangi, heroin, cocaine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala kubwa la malezi.
Ulikuwa umefunga ndoa baada ya kupata kazi au ulikuwa unaishi na mke kama familia? Je, nafasi ya mkeo ilikuwaje katika kukusaidia kurudi katika hali ya kawaida?
Mimi nilikuwa sijafunga ndoa in such, yani mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye na tulipata bahati ya kupata mtoto mmoja. Mbaya au nzuri zaidi kwamba mimi nilikuwa niko mkoa mwingine nafanya kazi na yeye alikuwa yuko mkoa mwingine anafanya kazi, lakini tulikuwa tuna mahusiano ya karibu kwenye ujenzi na mustakabali wa familia yetu. Kuna kipindi cha kutokea issue ilibidi nilimfungukia, unajua, nilimwambia bana, mimi nina shida 1 2 3 4 5. Kwa hiyo ikafanyika mipango fulani, baadaye nikatolewa nikapelekwa sehemu fulani, lakini haikuwa sehemu sahihi kwangu, sio, unaona eh? Kwa hiyo nilikaa kule, lakini baadaye nikarudi tena kwenye hali ile ile. Mwisho wa siku akaona sasa huyu mtu kwangu mimi ni mzigo, na inawezekana yeye mwenyewe alikuwa hana uelewa na ufahamu wa kutosha kuhusiana na hawa watu ni haya matatizo. Naamini kama angekuwa ana uelewa na ufahamu wa kutosha asingeweza kukata tamaa, angeweza kuchukua hatua zaidi kuhakikisha kwamba napata tiba, nasimama na narudi kuweza kuchukua majukumu kama baba wa familia. Alijaribu, lakini mwisho wa siku alikata tamaa na alishindwa, na aliamua kuchukua hatua nyingine ya kwenda kuolewa sehemu nyingine na kuanza maisha mengine mapya.
Mzazi mwenzio alishindwa akaondoka.
Yeah.
Mzungumzie mwanamke ambaye mumewe sasa hivi ni teja, tunasema tutumie lugha nyepesi tu hii ambayo kila mtu aweze kuelewa kwamba ni ya uteja, ambaye labda wa pombe, wa unga. Chukua experience yako kipindi unatumia mihadarati. Mzungumzie mwanamke anakuwa katika hali gani ambaye mume wake ambaye anapitia hiyo hali, au mwanamke ambaye ana mume ambaye anatumia mihadarati, nyumba yao inakuwa ya namna gani, na nafasi ya mtoto katika kuweza kuathirika na matumizi ya mihadarati kwa mzazi, nafasi ya mtoto ikoje?
Kwanza kwenye familia, ukiona mtu ni mteja mwathirika wa dawa za kulevya, ujue haumwi peke yake. Kama ana mke, basi na mke wake naye ujue anaumwa. Kama ana mtoto, ujue na mtoto naye anaumwa. Kama yuko na mama, ujue mama naye anaumwa. Wajomba na vipenzi na wale watu wote wa karibu nao ujue wanafanya nini? Wanaumwa, kwa sababu athari za mtu mmoja zinaiteka jamii yote ambayo inamzunguka yeye, kutokana na kero, karaha, misukosuko na mambo mengi ambayo anakuwa anayapitia. Wakati mwingine anaweza akafanya vitu vya hatari, akaharibu sehemu, ikatakiwa kwenda kufanya replacement, ushanisoma. Kwa hiyo lazima kama familia mtakaa, jamani, huyu bwana kaenda sehemu ameharibu, anadaiwa, kwa hiyo tunafanyaje? Inawezekana labda nyinyi mkawa kama familia, kaka dada, mkawa hamna interest ya kutaka kulipa, lakini mama yupo, mama anaumia mwanae anapofanya hivyo vitu na anahitaji na amehaidi kwenda kulipa. Kwa hiyo inakuta mnachangishana kwenda kulipa deni la mtu ambaye alifanya vitu kwa ajili ya starehe zake yeye. Inaumiza sana. Alafu mbaya zaidi, huyo mtu tangu anakuwa nyinyi mnamuona yuko vizuri, yuko smart, yuko bright, anakwenda vizuri, lakini mwisho wa siku unakuja kuona huyo mtu anafanya nini? Anastaki. Kwa hiyo familia yote inakuwa inaumwa. Familia yote inaweza inaumwa, na inawezekana yule mtumiaji yeye akawa anakwenda anatumia kama starehe, lakini anapotumia yeye kama starehe, wale wengine wanapokea kama maumivu. Kwa hiyo ina effect kubwa sana. Mwanamke anakwenda mwisho wa siku kama binadamu naye anachoka. Alafu kama wewe ni mume na uko na mke, uko na watoto, migongano yako kati ya wewe na mke itaambukiza mpaka kwa watoto. Watoto inawezekana mwanzo walikuwa hawajui, lakini baadaye watajua, kwa sababu tayari yale madhara mengine yameshatoka wapi? Yameshatoka nje. Baba labda ulikuwa unafanya kazi, umefukuzwa kazi, Labda ulikuwa wateja, unaweza ukaondoka nyumbani usifukuzwe, ukachukua vitu vya ndani kwenda kuuza. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kwenye familia au kwa mtu ambaye anakuwa ameoa, ana mke na watoto, alafu anaingia kwenye hizi shida. Lakini kikubwa tu nataka niseme kwamba kama wewe una mke wako, kama wewe una mume wako ana hili tatizo, usiweze kumwacha. Usiweze kumwacha. Mtu yote ambaye anatumia dawa za kulevya anaweza akasaidiwa, akasimamiwa, na mwisho wa siku akarudi katika utimamu wake na akaweza kufanya maisha kama vile watu wengine wanavyoweza kufanya maisha.
Godwin, umezungumza kwamba kipindi uko darasa la tatu ulianza kufanya yani kuanza kujihusisha na matumizi ya bangi. Sasa na ukasema unaitumia, ukawa unafaulu vizuri, unafanya vizuri kwenye masomo, hivyo familia haikuona haja hata ya kuweza kufuatilia tabia nyinginezo, waliangalia zaidi kwenye ufaulu wa kitaaluma zaidi. Inawezekana walikuwa hawajui wanawezaje kumtambua mtu ambaye ameanza kutumia mihadarati. Sasa je, mzazi anayetazama au mlezi anayetazama kipindi muda huu, popote pale alipo duniani, atawezaje kumtambua mtu ambaye ameanza kutumia mihadarati au ni mtumiaji wa madawa ya kulevya?
Okay. Kuna dalili au kuna viashiria ambavyo unaweza ukamtambua kama huyu mtu tayari sasa hivi kuna vitu ambavyo anavitumia sivyo. Ukiwa kama mzazi, na maana mtoto wako wewe unamjua, ukiwa karibu na mwanao utajua kabisa tabia zake. Kama alikuwa na kawaida kila akirudi jioni mnaongea, sasa hivi atakuwa akirudi jioni hataki mkutane muongee, ana lose confidence, unakuwa hamna eyes contact. Kuna vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya wazi, sasa hivi vitakuwa hawezi kuvifanya wazi. Alafu atakuwa ni mtu wa sababu sababu, yani mtu wa kupandikiza sababu sababu nyingi. Leo atakuja atakwambia bwana, mimi naomba hela kidogo baba, sijui kuna kitabu utatoa. Akija kesho atakwambia bwana, unajua tulikwenda kule tuition ikawa hivi. Kesho tena akija na proposal nyingine. Yani anakuwa ana mlolongo wa vitu ambavyo haviishi, ili mradi tu aweze kupata pesa. Kitu cha pili utaona afya yake, kama alikuwa anakula vizuri, basi kama alikuwa anatumia dawa za kulevya, ameanza kutumia dawa za kulevya, yale matumizi ile spidi ya kula chakula itaanza kupungua. Muda wa kula yeye atafanya fanya tu vitu ambavyo yani haviko sawa, ili tu mnapokula yeye afanye nini, yeye asiwepo. Hayo ni madhara tu ya kawaida. Kama alikuwa smart, unajua kuna vitu vitaanza kupungua. Unajua mtoto wako ukimwangalia utajua kabisa kama huyu ni John, nikimuona John naona yuko smart. Kwa taratibu utaona kabisa John sasa hivi anatoka, let's say alikuwa anasoma, alikuwa anakwenda shule labda, au alikuwa ana kawaida akienda chuo kuna vitu fulani anakwenda navyo, ataanza kubagua vitu, ambia hiki mimi siende nacho, hiki mimi naenda nacho. Kwa hiyo atakuwa ana sababu ya vitu vingi sana ya kubagua bagua. Kwa hiyo ukiwa kama ni mzazi ambaye uko na uzoefu wa mwanao, tayari taratibu utaanza kuona kwamba huyu mtoto ameanza kubadilika. Utamwangalia hata macho. Mwanzo alikuwa ukiongea naye, mnaweza mkaongea, mnatazamana, anakuwa na eyes contact, lakini kwa sababu kashaanza kutumia vitu ambavyo sivyo, atakuwa hawezi kuongea. Anaweza kaja akaongea tu, analeta proposal, anaangalia chini, unajua mama sijui, unajua ni kwenda kule mama hivi na hivi, anaongea sana. Utajua kabisa hapa tayari huyu mtoto hayuko sawa. Smartness ya mavazi, smartness ya kuongea, hata mtazamo wake. Na taratibu, kuna baadhi ya marafiki wazuri ataanza kuwa isolate, ataanza kutoka. Kama alikuwa rafiki yake ni Joseph, unajua Joseph yuko vizuri, ataona kabisa mimi sasa hivi na Joseph hatuendani, ila mimi yule Abdalla ndio naendana naye. Kwa hiyo taratibu wale marafiki wazuri ataanza kuwakataa. Unaweza kaja hata nyumbani kumtembelea wale marafiki wazuri, waona kabisa anabadilisha mwelekeo. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo ni rahisi sana kuweza kumtambua, hasa hasa naongelea kwenye malezi ya watoto ambao wanasoma shule, wako nyumbani na wanalelewa. Lakini kuna dalili ambazo ni za moja kwa moja za mtu ambaye anatumia dawa za kulevya. Cha kwanza huwa yanaanza madhara ya ndani, atapambana sana madhara ya ndani, afya itaanza kudhoofika. Ukimwambia bwana, mbona sasa hivi unakonda, siku yetu sikia bwana, mimi naumwa tumbo, nafanya hivi, ile yote anajitumua tu angalau naye aonekane yupo. Kwa hiyo atakuwa na vijisababu vingi sana vya magonjwa, atakuwa hafanyi vitu kwa wakati. Kama alikuwa na uwezo wa kuamka asubuhi, atafanya majukumu pale, ile performance ya majukumu itashuka kwa sababu tayari dawa zimeshaanza kumteka, dawa zinaanza kuchukua nafasi, dawa zinataka zenyewe ndio ziwe kipaumbele. Kwa hiyo hata kipaumbele chake kile, kama alikuwa na tabia anakwenda msikitini, ataanza kutokwenda msikitini. Alikuwa na tabia kwenda kanisani, atakuwa haendi kanisani. Alikuwa na tabia ya kuwahi kwenye majukumu mengine, taratibu tabia zitaanza kutoka ndani zinakuja nje. Sasa akishakuwa tegemezi, hapo ndio kabisa utaanza kujua ataanza kuiba vitu, atakuwa tapeli, atakuwa muongo muongo, atakuwa anaongea sana, msanii msanii. Yaani hivi ni vitu ambavyo ni rahisi kuweza kuvigundua, ni rahisi kabisa kuweza kuvigundua, sababu mtu mwingine anaweza kawa akienda kwenye mazingira mengine ya uraiani anatumia, lakini akija nyumbani unaweza kumuona katulia, lakini tayari akishaingia kwenye ule utegemezi wenyewe ule, tabia huwa hazijifichi. Kwa kumuona tu utajua kabisa huyu sasa hivi ana shida. Kwanza hawezi kukaa na kitu kizuri, Unaweza akawa na simu, alikuwa na smartphone, kwa na yeye sasa hivi ili kujitutumua anauza smartphone, anatafuta kitochi, akiwa na kiatu kizuri, kile kiatu atafilika, yani ule smart utaanza kupungua. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kumgundua mtu kutokana na malezi yake alivyoanza kukua mpaka alipofikia, utaanza kuona mabadiliko. Muda wa kulala kawaida atalala saa 4, alikuwa analala saa 4, saa 12 ataamka, lakini akianza kutumia dawa za kulevya anaweza kalala saa 4 mpaka kesho saa 7 mchana, na huyu jamaa amekufa au vipi? Kwa hiyo unaweza ukamgundua mtu kwa mazingira kama hayo.
Umezungumzia mtu ambaye mfano huyo mtu unamzungumzia anaishi na familia, si ndio? Na familia nyingine zinajitahidi zaidi katika kujitahidi kuokoa watoto wao. Sasa familia ina mchango gani katika kuchangia mtoto kujiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya? Zina mchango wote. Lakini vile vile swali hilo naliongezea kwamba umesema pia kuna kituo ambacho unakisimamia cha TASO, kifupi chake ulieleza juu kwa juu sana. Je, TASO ni nini? Iko wapi? Utaratibu ukoje? Na mnafanya nini sana sana?
Okay. Katika uhalisia wa kawaida familia nayo kuna baadhi ya familia zinachangia sana watoto au wanafamilia kuweza kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya kutokana na aina na mfumo wa malezi wa wale watoto. Unajua kuna nyumba zingine ukienda au familia zingine mtoto hata kusafisha kikombe asafishi. Unajua mtoto akiamka asubuhi, yeye anaamka asubuhi, yale ambacho anakiona yeye kitu cha maana kwake yeye ni kupiga mswaki tu na kuvaa nguo zake. Hawezi kufua, hawezi kupiga deki, hawezi kufanya hivi, hawezi kufanya hivi. Akienda shule lazima apewe pesa anapoenda shule, ushanisoma. Kwa hiyo pale ndo linaanza chimbuko sasa. Mtoto mdogo wa shule anasoma shule ya msingi let's say au sekondari ya kawaida, zote mzazi anampa 3,000, 5,000, 10,000 kwa ajili ya matumizi gani? Kwa hiyo unaweza kukuta aina ya malezi anavyolelewa mtoto taratibu yanaanza kumpelekea kuingia kwenye makundi ambayo sio, kwa sababu anajua hata akienda nyumbani hawezi kugombezwa. Hakuna limiti ya kumpangia mtoto au kuweza kufahamu mtoto ana marafiki wa aina gani. Sasa mtoto anasoma boarding huko, mzee anamtumia hela 100,000, 200,000, yani maisha fulani. Nafikiri nikiongea watu wengi mnanielewa aina hiyo ya maisha. Na ukiangalia kweli watu wengi ambao wamelelewa kwenye maisha ya aina hiyo, familia nyingi huwa zinakuwa zina shida. Mwisho wa siku anaanza kushika watu uchawi, oh, amerogwa, sijui kafanya hivi. Hapana, hajarogwa. Ni aina ya mfumo wa malezi. Mtoto wa Kiafrika, mtoto wa Kitanzania ambayo amelelewa kwenye malezi yaliyokuwa bora, lazima ataamka asubuhi na atafanya shughuli za pale nyumbani. Shughuli zote ambazo zinamhusu yeye, iwe kufua nguo zake, kuosha vyombo, kufagia uwanja, kupiga deki, atafanya yeye. Lazima yeye afanye yeye kama mtoto. Huo ndio msingi uliokuwa bora wa malezi ya mtoto. Wazazi wengi wanakosea sana, wanaona hizi shughuli sio za mtoto, hebu tutafuta sijui msaidizi, itakuwa hivi msaidizi. Kwa hiyo inapelekea anapotea kwenye maadili. Unajua mfumo wa maadili ya kila siku ndio unaojenga maadili ya kudumu katika maisha. Kwa hiyo ukikosea mfumo wa malezi ya kila siku, maana yake unaharibu kabisa mfumo wa kudumu wa nini? Wa malezi. Kwa hiyo wazazi, walezi, wanajamii wote tunatakiwa tuwe makini au wawe makini sana kwenye malezi ya watoto. Huna haja ya kumpa pesa mtoto kama hujajua, hujathibitisha kwamba hiyo pesa inakwenda kufanya nini. Na hata kama kaomba pesa labda anakwenda tuition, hakikisha kama mzazi ni mlezi umetoa pesa na kweli imekwenda tuition. Ameomba pesa kwenda kununua kitabu, hakikisha kweli hiyo pesa anakwenda kununua kitabu. Anakwenda sijui kwenye study tour, hakikisha kweli hiyo pesa inafika sehemu husika na inafanya lile lengo ambalo yeye alikuwa amelikusudia kuweza kulifanya. Hiyo itajenga taswira kimaadili kuweza kuheshimu ile pesa, kuthamini pesa na kuwa na mchango hata baadaye akikua kuweza kuitafuta pesa. Kwa hiyo wazazi wengi wanaamini labda mtoto akimpa pesa, asipomchapa mtoto, asipomfokea mtoto, basi wanaamini ndio malezi yaliyokuwa bora. La hasha, hiyo ni hatari sana. Na sasa hivi kama unavyoona, unajua sasa hivi unajua at least sisi tumefika hapa, lakini mfumo wa shule kidogo ulikuwa mgumu. Sisi tulikuwa hatuna medium school, tulikuwa hatuna ya primary, si mtoto anakwenda boarding primary. Sisi tulikuwa hatuna hizo habari.
Sisi tulikuwa tukiamka asubuhi na kutoka shule kilomita 2, unakimbia mbio na wainamba na mfagio wako na kidumu unafagia. Ikifika saa 6 inabidi urudi nyumbani ukawashe moto, upike ugali, ukishakula ugali urudi tena shuleni mpaka saa 10. Lakini sasa hivi nakuta mtoto amezaliwa tu, amekuwa kuanzia darasa la kwanza au nasale anapelekwa boarding, na maana mzazi anajivua moja kwa moja kwenye malezi ya mtoto. Naona maana hilo unapandikiza bomu, haliwezi kulipuka leo wala kesho. Utalipa ada nyingi, utalipa pesa nyingi, utamdekeza mtoto, utampa maisha yote ambayo anataka yeye mtoto, lakini mwisho wa siku utakuta hakuna matokeo yaliyokuwa bora kwa hiyo mtoto. Kwa hiyo ukiona hakuna matokeo yaliyokuwa bora kwa hiyo mtoto, mzazi tambua kwamba hiyo mbegu uliyoipanda ilikuwa ina tobo. Kwa hiyo wazazi na walezi, ili kuweza kutengeneza kizazi ambacho ni imara, kizazi ambacho kitakuwa kina hekima, kizazi ambacho kitakuwa kina busara na kizazi ambacho kitakuwa kina maarifa, ni lazima wazazi tuchukue majukumu, ni lazima wazazi tuwe wakali kwenye malezi ya mtoto. Hakikisha mtoto kila siku unamuona amekwenda shule, unamuona wewe umesoma nini leo, hebu tuone, hey, imekuwaje? Na ikiwezekana wakati mwingine fuatilia mpaka shuleni ujue kwa mwalimu, huyu mtoto wangu ni fulani, hey, rafiki zake ni akina nani, waite rafiki zake wale ambao anaambatana nao, wahoji wale watoto, ujue familia zao, tembelea familia zao. Unaweza ukapata picha na unaweza ukapata jibu zuri la kuweza kujua kama mtoto wako sasa hivi yupo katika njia gani, yupo katika njia iliyokuwa sahihi au hayupo katika njia iliyokuwa sahihi. Kuhusu TASO maana ni kifupi cha Tanzania Sobriety and Rehabilitation. Hii ni taasisi ambayo inasimamia Dodoma Sober House. Shughuli ambazo zinafanyika Dodoma Sober House ni kuweza kuwasaidia watu walioathirika na dawa za kulevya kama nilivyoongea hapo awali. Dawa za kulevya maana yake ni kitu chochote ambacho mwanadamu akiweza kukitumia kinambadilisha hisia, iwe bangi, iwe mirungi, iwe ugoro, iwe heroin, iwe pombe, iwe cocaine, na hata zile dawa zingine za hospitali zikitumika ndivyo sivyo, huwa zinageuka maana zinakuwa dawa za kulevya. Kwa hiyo tunawapokea hao watu, tunawapa tiba na tunawapa tiba ya mwili, tiba ya akili, na wanapewa maarifa ya kisaikolojia kwa wataalamu mbalimbali ambao wapo, na mwisho wa siku wanatoka nje ya watu wakiwa vizuri, wanarudi kwenye jamii na kuweza kuwa wanachama wazalishaji katika jamii zao. Maana wanakuwa wamepotea njia, wanakuwa watu wengine wanakuwa wamefukuzwa kazi, wamefukuzwa shule. Kwa hiyo walikuwa na vipaji vyao, walikuwa na ndoto zao, zile ndoto zimeyeyuka baada ya kujua kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo wakishapata ufahamu taratibu, wao watu wanaanza kujiona kwenye uhalisia wa dunia na wanaanza kuchukua fursa mpya za kuweza kujitegemea wao, za kuweza kuwa sehemu ya jamii yao, za kuweza kuwa sehemu ya taifa na kuanza kulipeleka taifa katika maendeleo ya kila siku. Kituo kipo Dodoma kama nilivyosema, Chinangali West. Tupo hapo Dodoma, ukitaka kutupata kama kuna mtu ana shida, iwe kwa ushauri, iwe kwa tiba au kwa aina yoyote. Kuna namba za simu ambazo sisi tunazitumia mara nyingi, unaweza ukatupigia ukatuuliza maswali tukaweza kukujibu, na kama utaona haitoshi basi unaweza ukaja kituoni moja kwa moja Dodoma ukapata maelezo na maelekezo na ukaona uhalisia wa kile ambacho sisi tunakifanya. Namba za simu ni 0742 33 64 44 44, 0742 33 64 44 au 0716 021 091. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana tukiwa pamoja. Asanteni.
Tumesikiliza simulizi kwa kina ya Bwana Godwin Msilu, ameelezea kinaga ubaga, lakini kwambie mtu aliyoathirika na mihadarati anakuwa ameshambuliwa sehemu kubwa tatu: kihisia, kiakili na kitabia. Kwa hiyo licha ya kwamba anakuwa ameathirika hivyo, anahitajika wataalamu kadhaa kuweza kumsaidia: wataalamu wa saikolojia, madaktari, watu wa social welfare, yani ustawi wa jamii, na traditional therapy. Kuna kanuni zinaitwa kanuni 12 katika hatua za kuweza kuachana na madawa ya kulevya na kuja kuwa sawa, ambazo zinafanyika katika hizo nyumba za sober house. Kwa hiyo nikukumbushe kwamba hichi kipindi cha kijamii na saikolojia, na mimi naitwa Dr. Chachu. Leo tumekuwa na mgeni ambaye anaitwa Godwin Msilu, aka yake alikuwa anaitwa Mjeda. Na wewe ambaye hujatufollow kwenye Instagram na Twitter, jina ni Dr. Chachu, lakini namba yetu ya kipindi ni 0676 6309 01. Asante kwa kutazama simulizi hii, asante kwa kutazama kipindi.